Mtazamaji, karibu katika historia ya leo. Leo tunataka umjue Eugene Maganga, mhusika wa njama za kuipindua serikali ya Rais Julius Kambarage Nyerere, Januari 9 mwaka 1982. Tunajutia tu kushindwa mapinduzi, lakini hatujutii kupanga mapinduzi, alisema Kapteni Eugene Maganga. Januari 9 mwaka 1982 palitokea jaribio la kuipindua serikali ya Rais Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa. Jaribio lililoshindwa kufanikiwa kwa kile kinachotajwa kuwa ni uimara wa kitengo cha intelijensia, usalama wa taifa ya Rais Nyerere. Kwa ufupi, kabla ya jaribio la kumpindua Rais Nyerere la mwaka 1982, palikwisha tokea majaribio mengine mawili awali. Jaribio la kwanza lilitokea mwaka 1964, almaarufu kama maasi ya kijeshi ya mwaka 1964, na jaribio la pili ni jaribio la mapinduzi la mwaka 1970, na yote yalishindwa kumuoa gwiji huyu wa siasa za ukombozi wa Afrika. Jaribio la mapinduzi la mwaka 1982 hili ni jaribio la mwisho kabisa la mapinduzi katika uongozi wa Rais Julius Nyerere na jaribio la mwisho kabisa kutokea katika utawala wa marais wa Tanzania. Hakuna mtawala yeyote mwingine aliyefanyiwa jaribio la kupinduliwa tokea hapo, na jaribio hili linatajwa kuwa ndiyo jaribio la mapinduzi ya kukusudia kabisa kukomesha uongozi wa Julius Nyerere kama rais wa watu wa Tanzania. Ni nani huyu Kapteni Eugene Maganga? Eugene Maganga alizaliwa katika kijiji cha Itaga, mkoa wa Tabora mnamo mwaka 1956. Alisoma na baadaye kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWT mwaka 1976 na kufanikiwa kupanda cheo hadi renki ya captain kufikia mwaka 1982. Akiwa jeshini, Maganga alikuwa askari shupavu mwenye utimamu na utayari kama askari kamili. Pia alipata mafunzo maalumu ya kijeshi jijini London, Uingereza. Kapteni Maganga anatajwa kama mmojawapo wa askari waliokuwa mstari wa mbele na waliotusaidia sana katika kushinda vita vyetu na fashisti Idi Amin Dada wa Uganda kati ya mwaka 1978 na mwaka 1979. Mei 1980, Eugene Maganga alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujifunza uhusiano wa kimataifa na utawala wa umma. Yapo yanasema kwamba Maganga aliamua kusoma kozi hii ili kujiandaa na majukumu ya kiutawala mara baada ya kuja kufanikiwa kwa mpango wake wa kuipindua serikali ya Julius Nyerere, mpango uliokuja kushindwa. Wazo la kuipindua serikali ya Julius Nyerere. Inasemekana wazo la kumpindua Nyerere liliishi kichwani mwa Maganga tangu akiwa vitani, vita vya Uganda kumuua Idi Amin, na baada ya kumalizika kwa vita, wazo lake lilishamirishwa na kile alichokiita kuyumba kwa Mwalimu Nyerere, na chini chini alimshutumu Mwalimu kwa matumizi mabaya ya rasilimali za taifa. Maganga akukubaliana na sababu za Mwalimu Nyerere kuingiza nchi vitani kupigana na Idi Amin. Wazo la kumpindua Nyerere alikuwa kichwani mwa Maganga peke yake, bali lilikuwa wazo la askari kadhaa, hususani wale waliopigana vita vya Uganda. Baada ya askari walirudi wakiwa na mtizamo tofauti juu ya sababu za kweli za Mwalimu Nyerere kumpiga Amini. Askari hao walikuwa na mtizamo kwamba Mwalimu hakupigana vita kwa maslahi ya taifa, bali kwa maslahi yake na rafiki yake Milton Obote kumrejesha madarakani nchini Uganda. Mpango wa mapinduzi ulivyopangwa. Awali mpango ulikuwa na watu wasiozidi 10: Mohamed Tamimu, Eugene Maganga, Suleiman Kamando, Zakaria Hans Poppe, Vitalis Mapunda, Mpogoro, Kajaji Badru, Hatibu Gandhi na Christopher Kadego. Lakini baadaye watu wengine waliongezwa katika mpango ili kukidhi haja ya mpango huo wa mapinduzi. Maganga na wenzake walikutana na marehemu Pius Rugangira, Uncle Tom, ambaye alikuwa mfanyabiashara wa Tanzania aliyejiimarisha sana kiuchumi nchini Kenya. Baba yake Lugangira hakuwa na uhusiano mzuri na Rais Nyerere. Kwa mujibu wa Maganga, naye alikuwa amekwenda kuishi na kufanya kazi nchini Uganda. Na kwa sababu ya kuwa Uganda, Lugangira alishutumiwa kuwa ni mpelelezi toka Uganda, shutuma ambazo zilisababisha mtafaruku na serikali ya Rais Nyerere. Lugangira aliamua kuwasikiliza wapanga mapinduzi, akatathmini mpango wao na baadaye aliamua kugharamia shughuli hiyo, hasa pale walipofikia kukubaliana kuwa Bwana Lugangira ndiye atachukua nafasi ya Nyerere baada ya mapinduzi kufanikiwa. Baada ya hapo, Maganga na maafisa wenzake wa jeshi ambao waliokubaliana katika mpango huu walijiweka sawa zaidi katika kuimarisha shambulio siku itakapowadia, wakiwa sasa wamepata uhakika wa msaada kutoka kwa Lugangira. Pamoja na kwamba wana mapinduzi walikubaliana na Lugangira kuwa ndiye atakuwa rais baada ya mapinduzi, lakini mioyoni mwao hawakuwa na ukweli huo. Walikuwa wakihitaji msaada wa kifedha na baadaye wangemgeuka. Tungewaza kuthibitisha hili kama mapinduzi yale yangefanikiwa. Wakati mipango yote ilipokuwa tayari, walisubiri kuwasili kwa rais ambaye alikuwa katika ziara nje nchi. Kwa mujibu wa Maganga, rais alirudi Januari 1982 baada ya kukaa miezi miwili nje ya nchi na akaenda kijijini kwao Butiama. Sababu ya kutaka kuipindua serikali wakati yeye akiwa chini ni kwamba tulikuwa na nia ya kumuua, Maganga aliwahi kusema. Alikuwa Lugangira aliyepinga mpango huo na badala yake alipendekeza kumkamata rais na si kumuua. Mpango wa mapinduzi ulivyoshtukiwa. Inasemekana mpango wa mapinduzi haya ulivuja kutoka kwa askari mmoja aliyehusika na mpango huu, kulewa na kuanza kuropoka ovyo habari za mpango wa mapinduzi. Bwana huyo akiwa ameutwika, yani akiwa amelewa, alitaja baadhi ya majina ya maafisa waliomo kwenye mpango huo na vyeo watakavyopewa baada ya mapinduzi kufanikiwa. Hapo ndipo intelijensia ya Mwalimu iliponasa habari na kuanza kuzifanyia kazi, ingawa inasemekana pia taarifa zilikwisha wafikia watu wa usalama mapema zaidi. Katika majina yaliyonaswa na maafisa usalama wa Mwalimu Nyerere, mtu hatari zaidi alionekana kuwa ni Mohamed Tamimu. Tamimu alikuwa komando aliyewiva vizuri, akipata mafunzo ya kijeshi ya hali ya juu nchini Cuba. Tamimu ni mmoja kati ya makomando wa Kitanzania aliyesifiwa sana na Fidel Castro kwa umahiri wake. Alifanya vizuri sana mafunzoni. Hivyo, intelijensia ya Mwalimu ilikuwa lazima ihakikishe inamdhibiti Tamimu kwanza, na pengine kwa kumdhibiti Tamimu wengine wangeogopa na kujisalimisha. Ilikuwa ni kazi yenye uzito wake kwa maafisa usalama wa Nyerere katika kuhakikisha mpango wa Maganga na wenzake unakufa. Walimshauri Mwalimu aendelee kukaa kijijini kwao Butiama, asirudi kwanza Dar es Salaam hadi watakapoweka mambo sawa, kuwadhibiti Maganga na genge lake la mapinduzi. Ijumaa kabla ya Januari 6, 1982 ilikuwa ni siku ambayo wapanga mapinduzi walikuwa wamepanga kukutana kwa mara ya mwisho kabla ya kufanya utekelezaji wa mpango wao wa mapinduzi siku tatu zijazo, yani Januari 9, 1982, lakini baadhi ya wenzao hawakutokea kwenye mkutano, akiwemo Tamimu. Tulikuwa na wasiwasi na tuliamua kutuma mmoja wetu Kinondoni Mkwajuni kuuliza, lakini tulishtuka kuona kwamba polisi walikuwa wamevamia nyumba yake na aliuawa katika mapambano yaliyodumu saa 2 akifukuzwa kutoka uwanja wa Leaders. Alipofika Kinondoni, eneo maarufu la sinema, eneo ubalozi wa Marekani, alizidiwa nguvu na kuuawa na kikosi cha majasusi kilichokuwa kikiongozwa na jasusi na mwanasheria nguli Mabere Nyaucho Marandu, alipata kusema Maganga. Katika hatua hiyo, walijua utambulisho wao na mipango yao haikuwa siri tena. Tamimu, kwa mujibu wa wenzake, alikuwa na utamaduni wa kutunza kumbukumbu za mikutano na majina ya washiriki. Ilikuwa ni suala la muda tu kabla hawajakamatwa. Tamimu alipangwa kuwa mdunguaji maalum kwa ajili ya kumuua Rais Nyerere aliyekuwa akirejea toka nje ya nchi. Hisia zao zilikuwa sahihi. Polisi walikuwa kila mahala kusaka kikundi.
Kadego na Maganga waliamua kutoroka kupitia Tanga na Mombasa hadi Nairobi ambako walikaa kwa miezi 10 kama wakimbizi wa kisiasa. Hatujui nini kilichotokea kwa watu wengine ambao tuliwaacha Dar es Salaam, lakini hatukukata tamaa. Tulipofika Nairobi tulitaka kujipanga tena na kurudi kuipindua serikali, alisema Maganga. Kamwe hawakuweza kulaumiana wao kwa wao kwa kushindwa kufanya mapinduzi, ingawa Maganga anaamini bahati yao iliondoka kwa sababu Magige alikuwa raia wa kawaida na hakujua jinsi ya kutunza siri. Anamtuhumu Magige kwa kuvujisha taarifa, kwani karibu watu wote walijua kabla ya kukamilika kwa mpango. Maganga pia anahisi kuwa Tamimu alijua kwamba Magige hakuwahi kuwa askari wa Marekani kama alivyokuwa akidai, lakini hakuwaambia. Tuligundua baadaye kwamba jina lake halisi alikuwa Hatibu Hassan Gandhi na alikuwa rubani wa Tanzania mjini Nairobi. Hawakuwa na ajira na walikuwa wanaishi chini ya msaada wa Tume ya Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi. Maganga anasema walikuwa na baadhi ya mawasiliano na ubalozi wa Marekani mjini Nairobi, ambako waliomba udhamini na kuanza msingi upya jijini Nairobi, ambako wangeweza kujipanga vizuri na kupanga kwa ajili ya mapinduzi mengine. Walisema walikuwa na shughuli nyingi zinazofanana na wasingeweza kutuunga mkono, alisema Maganga. Siku chache baadaye, Maganga na Kadego wakizunguka katika mitaa ya Nairobi, ghafla waliingia kwa mpanga mapinduzi mwenzao Uncle Tom na Magige waliyekuwa wamemwacha Dar es Salaam. Wawili hao walikuwa wamekimbia toka gerezani, gereza la Keko jijini Dar es Salaam, ambako walikuwa wamewekwa baada ya kukamatwa kwao. Ingawa walikuwa huru na maisha yao mjini Nairobi, Lugangira aliamua kusafiri kwenda London kuangalia namna ya kuingia Malawi. Alikuwa na mashaka kuwa serikali jijini Nairobi na Tanzania, Dar es Salaam zinaweza kula njama na kuwakamata. Wote 8 walikuwa kwa namna fulani wameweza kutoroka kwenda Nairobi. Kukamatwa kwa wapanga mapinduzi. Kabla Lugangira kurudi kutoka London, kundi hili lilikamatwa na mamlaka jijini Nairobi na kubadilishana na Senior Lance Corporal Ochuka na Sergeant Pancras Oteo, ambaye pia alifanya majaribio ya kuipindua serikali ya Rais Daniel Arap Moi mwaka 1982 na walikimbilia Tanzania. Tulifungwa sana pingu na kufunikwa macho na kupelekwa gereza la Isaka lenye ulinzi wa hali ya juu mjini Dodoma, ambako tulikaa kuanzia Novemba 1983 hadi mwaka 1984, alisema Maganga. Hukumu ya wapanga mapinduzi. Mwaka 1985 Maganga na wenzake 7, Suleimani Kamando, Zakaria Hans Poppe, Vitalis Mapunda, Mbogoro, Kajaji Badru, Hatibu Gandhi na Christopher Kadego walihukumiwa kufungwa maisha jela. Pius Lugangira alitoroka. Msamaha wa Maganga na wana mapinduzi wenzake. Jumamosi asubuhi ya Oktoba 22 mwaka 1995, Maganga aliamka mapema na alipowasha redio yake ndogo, ulikuwa wakati muafaka kwake kupata taarifa fupi zikisema kwamba Rais Ali Hassan Mwinyi alitoa msamaha kwa wafungwa akiwemo yeye pamoja na wafungwa wengine wengi. Huu ni wakati ambapo kundi la watu 8 walikuwa wakisubiri kwa miaka 10 ambayo wamekuwa kifungoni wakitumikia kifungo cha maisha kwa uhaini. Kamwe hawakuweza kupoteza matumaini. Wafungwa katika jela mbalimbali ambao pia walisikia habari hizi walianza kushangilia, anasimulia Maganga. Cha kushangaza, sikufurahia kwa sababu nilikuwa naisubiri siku kama hii kwa muda mrefu. Mara zote ilikuwa inatisha kufikiria kuwa ningeweza kutumia maisha yangu yote gerezani. Jumatatu Oktoba 24 mwaka 1995, Siku mbili baada ya habari kufika kwenye redio, Maganga alitangazwa kuwa mtu huru. Anakumbuka vizuri siku hiyo alipovuka milango ya gereza kwa uhuru. Ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana. Tulikaribishwa nje ya gereza na ndugu zangu wenye furaha pamoja na wale wafungwa mwenzangu Hati Makige. Hisia zangu zilikuwa juu kiasi kwamba ni vigumu sana kuelezea kwa sasa, anasema Maganga. Wafungwa wengine 6 wa uhaini waliachiwa siku mbili baadaye kutoka gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Wakati wa kutolewa kwao, Maganga alikuwa amezungushwa katika magereza kadhaa ikiwa ni pamoja na Ukonga jijini Dar es Salaam na sehemu yake ya mwisho ilikuwa Butimba jijini Mwanza. Licha ya matatizo waliovumilia gerezani, Maganga anasema hakuna hata mmoja wao aliyewahi kujuta kwa kujaribu kuipindua serikali. Tunajutia tu kushindwa mapinduzi, lakini hatujutii kupanga mapinduzi, alisema Maganga. Maisha ya Maganga baada ya kutoka gerezani. Baada ya kutoka gerezani mwaka 1995, Maganga hakuwa na kazi, aliishi maisha magumu sana, na alidai baadhi ya rafiki zake wa zamani walifikia hatua ya kumkimbia wazi wazi wakati alipoonyesha amewaona na akitaka kuwasogelea. Alidai kuwa baadhi ya ndugu walimpiga marufuku asikanyage katika nyumba zao. Mwaka 2004 Maganga aliamua kujitosa kwenye ulingo wa siasa, akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ilitokana na hofu kuwa asingeweza kukubalika ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kile alichopata kukifanya mwaka 1982. Mwaka 2005 Maganga alijitokeza kuwania ubunge kupitia Chadema katika jimbo la Tabora mjini, ambako hata hivyo alishindwa na aliyekuwa mgombea wa CCM Siraju Kaboyonga. Kutokana na uwezo wake wa taaluma yake kama askari mahiri, akiwa Chadema alipewa kazi kama ofisa katika kurugenzi ulinzi na usalama. Jumatano Januari 10 mwaka 2007, Maganga alitangaza kuhamia CCM. Hatua hiyo haikubadilisha maisha yake kwa namna yoyote. Hali yake ya maisha iliendelea kuwa ile ile hadi mauti yanamkuta Oktoba 2010 na kuzikwa kijijini kwao Itaga mkoani Tabora. Hii ni simulizi fupi ya kuhusu na kuhusiana na mapinduzi yaliyopangwa mwaka 1982 na askari hawa wakiongozwa na Captain Eugene Maganga. Karibu.